Ruto, unaona huyu mwanaume ulifukuza from your government, huyu Rigathi Gachagua, Riggy G. Wewe uliharakisha impeachment yake, lakini utaenda nyumbani painfully as president. Naibu. Ushaiona Kenya hii president anaingia mamlaka one term, anaondolewa. You will make the history. The history. From where I sit is like Gachagua was prepared by God. Lazima angetoka ndiye atumike tena kukuondoa. Wewe ulimuondoa na yeye ndiye atakuondoa. That is the mission today Rigathi Gachagua is doing. Let me tell you, anything you are going to do that is odd for Rigathi Gachagua or against Gachagua will give Gachagua a political mileage. And I've told you that. That's a matter of fact. Uamue kumshika, uamue kumrusha mateargas kwa political rallies, uamue kudismiss yeye. Let me tell you, he has favor from the people. Hii Kenya, wakati una portray someone, that person gains sympathy. Watu walikuwa wanasema kufa dereva kufa makanga. Ukaonea makanga, we ukabaki. Watu wote wakarudi kwa makanga, sababu ulimuonea yeye, akabeba misalaba yako, akabeba your baggages. So ukamuondoa, ndio Wakenya waone yeye ndiye alikuwa the problem. It worked opposite of what you thought. Instead, Kenyans embraced Rigathi Gachagua. That's why today you are struggling. Struggling. You didn't know impeaching Gachagua could make people get united more. You know, this has united opposition. It has united Mount Kenya. It may raise the term, one term, the narrative, one term everywhere in the country. Imagine today if you land in Kisii, I say, Harambee, people will respond one term. It means the Gachagua effect is resonating across the country. I told you Gachagua is the source of one term. And this is resonating very well in all opposition centers. I was asking myself, yes, you brought Raila Odinga to government. Odinga anakuletea nini kwa government? Amekusupport nini? Anakusaidia na nini? Sina shida na Raila. Because Raila, if that is the way Raila can operate and get something to eat, yeah, that is not my business. But I'm concerned, anakuletea nini? Acha nikuonyeshe hiyo plunder yenye umemake hapa yenye iko serious. You know, Odinga was strong when Azimio was together. That's what made Raila Odinga somebody. Today Odinga cannot speak in Kisii. Odinga cannot speak how received positive in Western Kenya. Odinga cannot speak in Ukambani. Odinga akiongea hapa Nairobi, ataongea mitaa kama Kibra, aongee Kamukunji hapa. Hakuna kwingine. Meaning, Odinga will be looking on ODM supporters across the country, more especially in Luo Nyanza. So ni nini ame create to this, or ame add value gani from to your end? Maybe alikusaidia hiyo kusustain between now and 2027. Thereafter is irrelevant. People will not obey Odinga to your direction. That's the truth of the matter. Young people wamechanuka. Wakenya wamechanuka. Kenyans are informed. Wakenya waogopi police, Wakenya waogopi military, Wakenya waogopi anybody, because the constitution of this republic gives people freedom to exercise to express themselves. You know, freedom of speech, freedom of expression. I can tell you the timing you became the president was good, but ulitumia ile method umeona marais wengine wakiongoza Kenya ndio umejaribu kuapply. Hapa sasa imekataa because the generation iko another level. Ruto, I can tell you that do you know, tukielekea na hii momentum na hii spirit, mwezi wa 8, mwezi wa 9, next year, kuna places in this country utaenda kusimama hivi juu ya gari watu wanakuambia rudi. Unaona wakati umeingia hapa Migori, Kiatu ikarushwa kwa president, ile kitu you took it light. That is a serious thing. Ungeendelea kusimama juu ya magari, ile kitu ilianza kama mchezo, ingeworsen. So tukiendelea na hiyo akili ya watu, hiyo momentum ya watu, hiyo spirit across the country, na bunge iende kuvunjwa ukiwa mamlakani, what will happen? Utafukuzwa from office than what happened to Moi. As a matter of fact, hukupatia Wakenya priority, ulipatia wanasiasa priority, ulipatia matajiri priority. When people believed it is them, you went for the rich, for the dynasties, ukaacha wananchi. That's the truth of the matter. That's why you struggle to put the country into order. Imeshindikana na time is up. Takuja na episode ingine next na mtaisikia Wakenya mahali tutaelekea. Way forward ni ipi? Opposition imejipanga namna gani tukisonga mbele? Are they agreeing on a presidential flag bearer? Yes, one. We have 3 months. First poll itoke, ni nani anapatiwa hiyo nafasi tukisonga mbele. Na marais wengine wakiongoza Kenya ndio umejaribu kuapply hapa sasa, imekataa because the generation iko another level. Ruto, I can tell you that do you know, tukielekea na hii momentum na hii spirit, mwezi wa 8, mwezi wa 9, next year, kuna places in this country utaenda kusimama hivi juu ya gari, watu wanakuambia rudi. Unaona, wakati umeingia hapa Migori, kiatu ikarushwa kwa president, ile kitu you took it light. That is a serious thing. Ungeendelea kusimama juu ya magari, ile kitu ilianza kama mchezo, ingeworsen. So tukiendelea na hiyo akili ya watu, hiyo momentum ya watu, hiyo spirit across the country, na bunge iende kuvunjwa ukiwa mamlakani, what will happen? Utafukuzwa from office than what happened to Moi. As a matter of fact, hukupatia Wakenya priority, ulipatia wanasiasa priority, ulipatia matajiri priority. When people believed it is them, you went for the rich, for the dynasties, ukaacha wananchi. That's the truth of the matter. That's why you struggle to put the country into order. Imeshindikana na time is up. Takuja na episode ingine next na mtaisikia Wakenya mahali tutaelekea. Way forward ni ipi?